The DDC also mentioned something very important, watoto wetu. And I think if there is anybody who was doubting, he is here as a testimony. Alisema wale watoto walizaliwa hapa na wakasoma wakiwa kwa kanisa letu. It's important Mungu akimbariki. Pale mlibarikiwa, si nyinyi mnaimbaga ile wimbo unasema nguchoko waha alea ndali ndekire atia ni muinaga rwimbo ruu na niki gĩtũmaga mwarĩkia thukuru mũkora mwarĩkia university nĩ mũrire nĩ mũthire makanitha mangĩ kwa indi gũtionokagwa kwa indi ĩĩ anga nĩ kwa kĩ. Halo, huwezi ukakataa mama yako mzazi kwa sababu umesoma. Huwezi ukakataa baba yako mzazi kwa sababu umefanya nini? Umesoma. We encourage you. Wale wataolewa wasichana, we have no issues because you have to obey your husband. We can't tell you stay when the husband is telling you come. We shall allow you to join your husband. Si wanasemanga Mungu wangu ndio Mungu wako. Na wale vijana tuko naye, wale wataoa nao watulete. It's a fair game. Lakini si kutoroka nyinyi nyote. You are being unfair. Unaona bwana commissioner, yeye hajatoroka kwa hapa. Na baada ya kutoroka alituletea vivi na akawa kiongozi hapa. Kama angeenda hata yule angekuwa hapa. Yule mama alikuwa PCA, unasikia hiyo? Sasa tulinyakua PCA tukaleta hapa. That's a fair game. Hata wetu wakishukuliwa saa hiyo hatuwezi tukashikia uchungu wote, ama? It's a fair game. Be supportive to your church. Simama na kanisa lako na Mungu atambariki.